Sema kijana siku moja kanaweza kusimama Hezekia, kawezi fanya vizuri kwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipopata hilo kwangu nikaona kama kawaida. Niseme kweli kama kawaida. Nikafikiri kwamba nitaenda nitasema neno la Mungu. Mara kwa mara tumezoea kule nyumbani kwetu kufanya ibada za vijana sana. Sasa hapa kwangu nina maneno mengi ya vijana. Nikawa ninajigamba tu nitaenda nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia kanisa letu limetawaliwa na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, yes, yes. Nikaona kwamba tu vijana neno lao itakuwa ni vyema kwao. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia mchungaji wetu aise. Tupige makofi kwa ajili ya mchungaji wetu. Kijana kabisa, safi sana. Tena kisimama na mimi anaonekana yeye kwa ni kijana kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Achia mbali mwalimu wetu. Achia mbali, watu wote ni vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona vyema kwamba tuongee hiyo, lakini ghafla tu neno hili limekuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kweli nisingekuwa na haja ya kuhubiri tena, maana imeimbwa niliyopata kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote basi tumuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako. Ukasema ya kwamba tuzidi kukusanyika kama desturi ya wengine, huku tukikumbushana maneno yako. Baba, mimi si lolote, nitumie kama chombo. Fungua masikio ya wana wako, ya kimwili kama vile ya kiroho. Wapokee neno hili, watembee nalo kama vile taa ya miguu yao. Asante kwa sababu utatenda hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Naomba msomaji wetu atusomee Yohana 6:28-29. Hapo ndipo kuna neno letu la mchana wa leo.
Yohana 6:28-29. Basi akamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye.
Ndio. Hii ndio kazi ya Mungu. Muamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni kwamba jinsi gani tutakavyofanya kazi ya Mungu. Jinsi ya kutenda kazi ya Mungu. Umeitwa na Mungu ili uje ufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijue kwamba upo hapo kibahati mbaya. Jua kwamba umeitwa kwa sababu uje utende kazi ya Mungu. Ni kama vile ulivyokuwa kule ulikokuwa, ulikuwa unatenda kazi ambazo ulikuwa unazijua, lakini pia ulivyokuja huku unaitakiwa kutenda kazi ya Mungu. Kuna neno ambayo nataka niizingatie sana leo au uichukulie maanani sana leo ndani ya maneno haya. Wakamuuliza wakasema, tutafanyaje kazi yako ya Mungu? Akasema, muamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa ni kuamini. Kuamini inatokana na neno imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatokana na neno imani. Imani ndiyo kazi pekee ambayo Yesu ametuletea, au ndio Yesu alikuja kutuonyesha katika kazi zake zote. Maana alitenda mambo yote hayo, halikuwa anasema imani yako, imani yako. Na hawa makutano baada ya kula mikate siku ile wakashiba, wakaanza kumtafuta Yesu, yuko wapi, yuko wapi? Wakasema kwenye chombo hichi hayupo. Wakamuona yupo ng'ambo ya mto, wakamfuata. Alafu walivyomfuata akawaambia, msinifuate kwa sababu ya mikate. Sasa wakamuuliza swali hiyo ya kwamba tutafanyaje? Tufanyaje tutende kazi ya Mungu? Akasema, muamini yeye aliyetuma. Muamini yeye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kanisani, lakini watu wengi tunaonekana kwamba tu wa Kristo, lakini imani kwetu haipo. Ni neno ambalo leo ninataka nikupeleke nalo, ukizingatia Ni wiki ya kwanza ya 2025. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili libaki kumbukumbu kwako ili ujue jinsi gani utakavyoenenda katika mwaka huu, maana umefeli sana mwaka uliopita mambo mengine kwa sababu ya kukosa imani. Imani yako ndio inakubeba. Imani yako ndio kila kitu katika maisha yako. Kama unaona mambo mengine hayaendi ni kwa sababu imani hauna. Imani imepoa, imani haipo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani. Na ile imani inakuja wapi? Imani chanzo chake ni nini? Wakati mwingine usicheze na jambo imani. Cheza na mambo yote unayojua. Fanya mambo yote unayojua mengine, usicheze na imani. Maana ukikosea kwa imani umekosea maisha. Narudia, ukikosea imani unakosea maisha. Maisha yako yako kama vile yalivyo kwa sababu imani yako ipo chini. Na nakuambia kwamba pale ambapo imani yako itakapoamka, pale ambapo imani yako itakavyosimama, ndiyo maisha yako yanavyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba maisha yako hayaanzi mpaka sasa kwa sababu imani bado hauna. Watu wamekata tamaa katika mambo mengi. Watu wamekata tamaa kwa ajili ya watoto wao. Watu wamekata tamaa kwa ajili ya biashara vyao. Watu wamekata tamaa kwa ajili ya shule zao. Wengine hivyo na hivyo. Ni vingi katika juu ya miili yao. Anasema haya magonjwa ni ya kwangu sasa. Na acha nikwambie, niko huko mbele nitakwambia jambo moja. Unavyokiri ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usicheze na jambo imani. Yesu akamwambia mkuwe na imani kwa ajili yangu mimi. Muniamini mimi. Alafu ndio mtaona utukufu wa Mungu. Yesu akasikia rafiki yake Lazaro anaumwa. Wakamuita dada zake Lazaro kwamba Yesu, njoo rafiki yako anaumwa. Akawaambia nina kazi ya Mungu. Alivyomuita akamwambia tena huku ametaabalika sana Lazaro, njoo. Yesu hakusikia mpaka akafa. Lazaro akazikwa, akawa na siku 4. Yesu hajatokea. Yesu anatokea tayari Lazaro amekufa. Akaja kwa dada zake Lazaro. Lazaro akamwambia nani dada yake akamwambia ulikuwa wapi leo unakuja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia ikiwa mtakuwa na imani. Na alivyowaambia wakawa na imani, wakasema nipelekeni. Hakumwambia kwamba, hakumuita kwamba eti Lazaro mfu njoo. Alijua yuko hai. Na alivyomuita kwa imani akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo imani ni jambo kubwa sana. Tumeitwa kwa imani, tunatenda kazi ya Mungu kwa imani. Kisoma ile Waibrania, msomaji someje Waibrania 10:38.
Waibrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
Kwa taishi kwa imani. Roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na roho yake ikisita sita, mimi sina furaha naye. Tuko watu ambao tuna sita sita kwa kufanya jambo fulani, tuna sita sita, na ukisita tu jua kwamba Mungu amejiondoa. Ukisita kidogo tu Mungu amejiondoa, ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Wewe unaishi kwa nini? Unaishi kwa maneno ya watu, unaishi kwa vitu ulivyo navyo, unaishi kwa mali ulizo nazo, unaishi kwa ajili ya mume wako, unaishi kwa ajili ya mke, unaishi kwa ajili ya baba au ya mama. Ishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisita sita, sio mimi nasema, Bwana Yesu asifiwe. Ukisita sita, ana furaha na wewe. Na niole sana Mungu asiwe na furaha. Hauna lolote utakalofanikiwa. Hauna lolote ambalo utakalokwenda. Unachopangilia, mambo yote unayopangilia yatafeli kwa sababu una sita sita. Bwana Yesu asifiwe. Unapanga leo kijana usome, lakini una sita sita, mara uende mara urudi, utafeli. Kuna jambo fulani unalotaka katika moyo wako kufanya, lakini una sita sita. Kwa nini? Adui kubwa ya kutokuendelea kwako ni kusita sita kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hofu ambayo umeibeba. Unaanza kugundua kwamba siwezi kwa nguvu zako mwenyewe. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisitasita ana furaha na wewe. Acha niende haraka. Chanzo cha imani kiko wapi? Chanzo cha imani. Unapataje imani? Imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yoyote inaanza kuota ndani yako kwa kusikia. Nitajiuliza leo unasikiaka nini maishani mwako? Leo unasikia neno la Mungu kwa masaa haya haya. Baada ya hapo unasikilizaga tena nini? Ili ukomaze imani yako. Lakini utaona mshangao mkubwa tunatoka hapa. Unaingia nyumbani mwa Kristo, unavyosikia vinavyosemwa unasema huyu nani? Hapo juu ya kwamba imani yako haikui. Utakuwa mtu wa kusitasita kwa sababu hausikilizi neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikiliza nini? Neno la Mungu. Msomaji, nisomee hii Warumi 10:17 ili tuangalie chanzo cha imani kiko wapi, kijana mwenzangu, ili uanze upya leo upate imani mwaka huu ufanyikishe jambo ambalo unalohitaji katika maisha yako. Ulikuwa unasikiliza vingi katika 2024, 2025 unasikiliza nini ili uendelee mbele? Kwa mfano kijana au mwanafunzi, samahani sana, mdomoni mwangu nitasema sana kijana kijana. Bwana Yesu asifiwe. Nisema ukizingatia kanisa letu ni ya vijana vijana. Unaenda shuleni, unatarajia kupata elimu fulani. Unafika shuleni unakaa, kwa mfano nataka niwe doctor. Nakaa shuleni. Sasa mwalimu anapoingia anaanza kunifundisha, kwanza kusikia. Sasa kumbe mwalimu amekosea darasa. Anaanza kuniambia mambo ya kufiksi magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kuniambia kufiksi gari ni namna hii, ni namna hii, ni namna hii. Nitakapokuwa mimi najiuliza, mimi nimekuja huku shule niwe dokta. Itakuwaje mwalimu kunifunza leo kufiksi gari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hivi eh? Hii inakuwa kwako wewe kuchagua sasa. Kama nibadilishe nikuwe na fiksi magari au niende kwenye udokta. Ukiamua unatoka. Usikilize tu kile ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Unahitaji nini ambacho kila wakati huwa unakisikiliza sikiliza? Hiki ambacho kimekuja na mitandao leo, watu hawalali, hawalali. Ni kusikiliza sikiliza tu. Si vibaya, lakini unasikiliza nini ambacho kinatengeneza imani ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Hebu msomaji sema hiyo Warumi 10:17.
Warumi 10.
17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Endelee.
Ishia hapo. Nakwambia mahali pengine.
Inakuja kwa neno la Mungu, ndio inatengeneza imani. Kwa mambo yako mengi yalifeli, narudia, kwa sababu umekosa imani. Na imani kwa sababu ya kuikosa, ulikuwa unasikiliza vitu gani? Wewe ukitoka hapa, nyimbo unazoziplay ni nyimbo za ajabu sana. Watu unaowa play ili wasikilize ni watu wa ajabu sana. Wanakuingizia imani nyingine. Sasa utakuja hapa pretend. Utakuja hapa kutuonesha tu, lakini ndani yako, maana imani ndio chimbuko yako, ndivyo ulivyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio mzizi wako. Sasa ule mzizi wako ule unakomaa kusikia. Unasikiaga nini? Kama usikiagi neno la Mungu kila wakati, hapo unakuja kupretend. Na nakwambia utaendelea, utabaki hivyo hivyo. Utakuwa kulia leo, kesho, kesho kutwa, watoto wangu, ndoa yangu, sijui nini. Unasikiliza nini? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ili upate kutoka katika changamoto zako, ni lazima uwe unasikiliza ili upatie nguvu ya kusema siku moja nitaondokana na hili. Wengine wametia tu maisha yao kama kawaida. Ndio maana msomaji ukisoma pale ile 10 na mstari wa 9 inasema ukikiri na kuamini moyoni umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikiri na kuamini moyoni umeokoka. Sasa tujiulize, unakiri nini kila wakati? Unakiri udhaifu kila wakati. Watu wanasema hii ndio magonjwa yao, huyo hataacha hiyo tabia yake, huyo atafanya hivi. Wengine wanasema hiyo ndio udhaifu wangu. Unakiri udhaifu. Na Biblia inakwambia ukiri udhaifu, inasema kwamba ukikiri na ukiamini utaokoka, utaondokana. Kuokoka ni kutoka katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Yeah. Unakuta vyanzo vyetu ni vibovu. Familia zetu vyanzo vyao ni vibovu. Unakuta hata mtoto tudogo hivi, unakuta ndani tunavyosema, tunavyofanya, unajiuliza wa nani hao walokole hawa? Ndio maana mimi siachi kufundisha watoto wangu kila siku. Na napenda siku hizi hata kama nishalala wanakuja, papa, tuombe sasa. Nasema yes. Wakikua itakuwa na imani iliyo kubwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusikiliza yanayokupasa kusikiliza, anza kusikiliza yale ambayo unayotaka kuwa wewe na kukiri ili uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya imani ni nini? Kazi yake ni nini sasa? Kazi yake ni kuleta nguvu katika udhaifu. Pale ambapo unapochoka kwa jambo lolote, imani inakuletea nguvu. Unapochoka na ndoa yako, unapochoka na biashara yako, unapochoka na mambo yoyote yale, imani kazi yako ni kufufua tena. Imani sio tena ya kufanya uone mama. Kazi yako ni kusimama tena vile vile, japo madhaifu, japo mambo mengine. Nataka neno hili wanenalo hili katika 2025, alafu tutaendelea kushuhudia huko mbele ya kwamba nilikuwa nimeshakata tamaa, lakini nilipounda tena imani nimeanza. Nimesema kwamba kama imani yako imekufa, maisha yako yajaanza. Ikifufuka ndipo maisha inapoanza. Haijalishi na miaka 40, 50, 60. Kama bado hauna imani ndani yako, bado umekufa kabisa. Sio mimi, ni Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma ile Yohana 11:40 utakuta kitu fulani ambacho Mungu alimwambia Maria ya kwamba utauona utukufu wa Mungu ukiamini. Kama unataka uone uwepo wa Mungu katika maisha yako, amini ya kwamba Mungu atatenda, utaona utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hujaamini hautaona utukufu wa Mungu. Utaendelea kulialia kila siku. Utasema tumevuka mwaka na wengine wamevuka na furaha, wewe umevuka vile vile. Na unakuja hapo katika ibada ya shukrani, Bwana Yesu asifiwe, nimeshukuru. Yeye uko vile vile mbona? Unakia kupretend. Usitupretendie maisha yako. Na tunakuona. Nashukuru sana leo Mungu amenivusha, amenitendea na amekutendea nini? Si useme kulinda sisi wote tumelindwa.
Ndio.
Lakini matatizo yako viko ndani vinaendelea vile vile tu. Na ukishakata tamaa, nishikie kwa baba bidii na usiku. Usifanye vitu kwa mkumbo. Kazi ya imani ni kukupatia nguvu tena. Ni kukufufua tena kuwa mtu mpya, ndiyo imani. Kazi yake. Lakini uko vile vile ulivyoanza maisha yako. Haubadiliki kwa sababu imani yako ipo down. Yesu akasema ya kwamba mkiwa na imani ndogo ndogo, mnaweza mkauambia mlima huu, mti huu ng'oka na ujitupe bahari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Auambii matatizo yako yaondoke kwa sababu hauna imani. Baada ya kusikiliza haya utaenda haya imani malwachi, siwezi mpaka niende kwa waganga. Hii watoto wangu siwezi mpaka nifanye hivi. Imani inaanza kutoka ndani yako. Hauwezi ukaambia ili litoke katika maisha yako, hauwezi. Utaliambiaje litoke na chimbuko lako hauna? Mzizi wako ni imani, umeshaukata kwa chini huko, nasema sema mdomoni tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka uwe mtu mpya katika mwaka huu. Uwe neno la imani lifufue mambo yako. Tunakuwa tunasema vitu vingine hatuvisemaki hapa. Majumbani huko kunapitika mambo. Mambo ya ajabu. Kuna watu leo uchumi wao hauendeleaji. Cheki kiingia ndio matatizo yanaingia yanakuja. Si ndio mwalimu? Amemaliza mwaka haonaki hata 2000 ya dala. Mimi nimekuja tu mwaka jana. Mwaka jana niko napita pita na watu na waangalia angalia hivi. Ni mambo ya fedha, mimi usinidanganye kabisa. Mambo ya fedha usinidanganye, huko nilikuwa nilikuwa mambo ya fedha sana. Sasa naangalia angalia watu wanasema, uchumi wake huu ni hatari sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hauna imani, unasema tu hivi ndio inosa. Ombea uchumi wako. Wewe ni wakuvuka na 500 tu kila siku na 1000 kila siku. Niko vile vile magari yanaharibika, sijui hivyo kila kitu. Una imani gani?
Imani hapa.
Haba. Vuka na ushindi. Vuka na utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kwa imani ndugu yangu. Mshakata tamaa kwa vitu vingi. Mshakatisha tamaa hata na watu wengine. Kuzungumza kwako kwa wengine ni kukatisha watu tamaa tu. Mshachoka na mambo yako. Mpaka wengine wameacha shule leo. Siko wana akili. Na baba yako pia anasema, "Kama na akili, shika." Yaani anakuzingatia wewe mwenyewe na baba yako tena amekuponda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wewe amekata tamaa ndoa yake. Bwana neno mine. Mke wangu yeye, mke wangu yeye. Na unakuja hapa. Unakuja hapa. Subaki huko. Huko unakuja watu wa imani, sema amen. Sema amen. Hapo kunakuja watu wa imani. Ya kwamba ipo siku itabadilika. Ipo siku atanyoka. Ipo siku atakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Nililia sana mambo ya uchumi huko. Nimeshukuru sana nilipataka mke ambaye alikuwa ananipatia mawaidha sana. Anasema, jua nini ulali?
Biashara zangu leo vimepotea, nimekuwa nimevipeleka korona, nimeharibu, nimeomba kabisa. Nataka tia kichwa hivi hamna. Nitaenda wapi? Sijui nitafanya nini. Nasema wewe tia imani, ipo siku utafufuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaja kupata nikasema wewe ulijua wapi mambo kama haya? Kazi ya imani ni kugeuza udhaifu wako kuwa nguvu. Kazi nyingine moja nimalizie kwa hilo ni kuzuia mishale ya shetani. Soma Waefeso 6. Hiyo namalizia hapo 6:16. Kazi nyingine nzuri ya imani inazuia mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Zuia mashambulizi. 6:16 ya Efeso. Haraka kabisa.
Waefeso 6:16 tunasoma.
Yes.
Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Zaidi ya yote twaa ngao ya imani ambayo mtaweza kuzima mishale yote ya huyo mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya mshale na bomu. Amen, amen. Amen, amen. Mshale unapopigwa, hebu niangalie tu, niangalie. Mshale unapopigwa unalenga. Samani atakayemlenga si mshale wangu. Sijui eh? Napolenga hivi nalenga. Alafu inamwendea ule ule mtu. Ni tofauti na bomu. Bomu. Kikifanyika hapo, watu wote wanalipuka, si ndio? Si ndio ndugu Maje? Hakuna atakayepona. Biblia haijasema bomu, imesema mshale. Unalengwa lengwa wewe tu. Wewe ndio unalengwa. Usifikiri tunakuja hapa sio tuna matatizo mamoja. Hapana. Kila mtu ana matatizo yake. Shetani amemlenga kwa jambo lake. Sasa ili kuzuia yasikupate. Biblia sio mimi ndio nakwambia leo. Nataka uone neno hili ili lizuie mambo yako ambayo yanakusumbua kila wakati. Sheria unasikia? Tuko pamoja, fanya hivi. Amen. Ili izuie zuie mambo yako. Mungu maadibisho wewe unaendea mambo mazuri. Ili izuie zuie mambo yako uwe na imani. Ile mambo ambayo inaweza kuja ikakushika kushinda kufanya mambo yako mengine, mishale ya shetani ambayo ameandaa kwa ajili yako ili isipate nafasi ya kuingia, uwe na imani. Lakini kama umekuwa bila imani, nakwambia tena, narudilia, utakuwa mwenye kulia kila leo. Maana imani ni nini? Waebrania 11. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema mbona somi hii? Waebrania 11:1 ukianza, alafu utashuka hadi huko mwisho 30 kama ni 40. Mwanzoni nasema hivi, imani ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaendaenda namna gani una uhakika? Tutatumbukia. Hivi uhakika ni kama una uhakika ni kama kipofu. Unaendaenda unafunga macho, ina maana utaenda kutumbukia. Sasa imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia, ya kwamba hata leo sijaipata, nina bado na mzizi ndani yangu, nitaipata tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kukata tamaa ya maisha? Nimekaa miezi ya kutosha sifanyi kazi. Wakati mwingine mwili mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakata tamaa ya maisha. Kwa nini ukate tamaa ya maisha? Sitaki ukate tamaa, sikati uendelee kuwa tu vile vile ulivyo. Simama na imani, uwe na uhakika hata kama haijatokea leo itatokea. Kama hajabadilika leo atabadilika. Na ni uwe na nguvu ya imani. Ili uwe na nguvu ya imani, muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya imani hakuna swala lolote ambalo Mungu anaweza kukufanyia. Ukikosa imani alafu ukose kumwomba Mungu, utaona matokeo. Uwe na imani alafu uende mbele za Mungu.
Walikuwa watu wa ajabu sana. Hapo kale walitembea na imani. Nikisoma hii Biblia yangu mpaka siku hizi naweza kuisikia aibu kuja nayo, zamani sana. Imeanza yaani imeshaharibika. Yaani naisomaga sana historia nyingi sana mle ndani. Watu walikuwa na imani za ajabu. Nasema imani imeenda wapi? Ili nimuone Mungu, kumbe natakiwa nitembee kama hawa. Wakina Daniel walitungiwa sheria kwa sababu yao. Mshale ule ulikuwa ni kwa ajili ya Daniel tu. Eti mfalme, tufanye sheria hii, tufanye sheria hii. Haikuwa inamlenga mtu mwingine, ilikuwa mlenga Daniel tu. Na kwa kweli kambana Daniel. Daniel akapelekwa. Lile alikuwa ni kipenzi cha mfalme. Mfalme akafadhaika, alitaka kumlinda linda Daniel, haijawezekana. Acha nikwambie, kuna vitu vinakupitilia katika maisha yako ni kwa sababu tu hujaamini. Ni vitu vidogo vidogo sana. Nataka nitie msingi ili uende vizuri kwa nguvu kabisa. Daniel ametupwa. Mfalme akakosa amani, akaja asubuhi ya kwamba Daniel, wewe ule Mungu wako amekuokoa eh? Akasema nipo hapa. Kwanza nilikuwa nasoma Biblia nikasema, huyu mfalme aliwezaje aende asubuhi? Maana wangeenda wale ambao walio mstaki siku ile na wakikuta kwamba huyu Danieli hakuliwa na simba, mwalimu wangemfanya nini wale watu? Wangemshushia jiwe. Sababu si simba kumkula, mshushia mawe. Mshushia mawe. Akafa. Lakini mfalme yeye akaamka wa kwanza. Akasema acha tuniende kule mtu sijui kama, kwa sababu alikuwa na imani. Sasa nakutangazia leo wale wote, maana alikuja kukuta kwamba huyu mtu alikuwa na hatia, na mfalme akagundua kumbe au alitengeneza hii njama kwa sababu ya huyu. Akawaita sasa, njooni. We, mambo ya Mungu, wewe kuwa na imani ndugu yangu, uone mambo ya Mungu atakayofanya kwako. Akasema njooni, siku moja mliandaa hizi simba na hizi zote njooni na familia zenu. Wakafikiri siku ile itakuwa ni siku ya karamu, twende tukule kuibashi. Akasema njooni tu, njooni, njooni. Wakaja na watoto twao tote, twende kule, mfalme ametuita. Akasema mbona mlifanya hivyo? Sema ha, na kutangazia leo wale wote waliokamata maisha yako na kusema hutarudia wataangamia leo. Bwana Yesu asifiwe. Wataangamia leo. Ukuwe tuna imani. Ukuwe tuna imani. Hakuna dawa nyingine. Wale watu walisema watarudi nyuma, hataweza shule, ndoa itamshinda, watoto washasharibika. Na kuambia, na wale watu walifanya na mizizi wakatengeneza wakafunga. Leo wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wataangamia wao. Yeah. Mwaka huu watafedheheka wao. Wakautuleta mtoto wao twende mbio. Mfalme ametuita. Akasema nyie mmekuja, mtaona leo. Walitumbukizwa mmoja kwa mwingine. Biblia yangu inaniambia kwamba wale simba walikuwa na njaa siku nzima, hawakuwa wanafika chini, na walikuwa watu wengi sana, maana ilikuwa ni historia ya nchi. Ni watu wengi sana, watoto wao na wake zao, sio hao, hao ni wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu ambayo unafikiri wewe tu peke yako, hapana. Kuna wengi sana wamekuvunjia, wamekukazia kazia. Uwe na imani tu utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Walidharauliwa siku hiyo, hawajapata kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayazungumza leo ya imani ni mengi mengi mengi, lakini nakutangazia leo ya kwamba Mungu anahitaji uwe na imani. Sababu ya imani yako kuwa haba, imani yako kuwa ndogo, mambo yako hayaendi. Na pale ambapo imani itakavyoanza ndio maisha yako yanaanza. Na Mungu atubariki.